Kutukuza ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Hata na sisi tunakubariki, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Kanisa zima, fungua kinywa, mwambie Bwana leo ni siku yangu ya kubarikiwa. Mwambie Bwana leo ni siku yangu ya kutembelewa na nguvu zako. Nataka nione watu wanaomba, acha kuzoea maibada. Mwambie Bwana leo ni siku yangu ya kubarikiwa. Leo ni siku yangu ya kutembelewa na nguvu za Mungu. Rakata ya gabababushata. Nataka nione watoto, watoto simama muombe. Kila mmoja omba, kila mmoja omba. Mwanamke omba, mwanamke omba, kila mmoja omba. Rikata ya gabababa. Mwambie Bwana leo ni siku yangu. Mwambie Bwana leo ni siku yangu. Mwambie Bwana leo ni siku yangu. Rikata ya gababa. Rikata ya baba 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 baba. Rikata baba baba shidididisa. Mwambie Bwana unibariki. Mwambie Bwana unitembelee. Mwambie Bwana unihudumie. Mwambie Bwana unisaidie. Mwambie Bwana unitetee. Mwambie Bwana useme nami. Omba Roho Mtakatifu, fungua kinywa chako. Mwambie Bwana nifungue akili yangu nielewe maandiko. Mwambie Bwana fungua kinywa changu, fungua akili yangu nielewe maandiko katika jina la Yesu. Mwambie Roho Mtakatifu akuvuvie, akuvuvie na nguvu zake ili uweze kuona matendo makuu ya Mungu siku ya leo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen.
Amen.
Naomba uketi. Kurejesha heshima iliyopotea. Kurejesha heshima iliyopotea. Yohana 10:10. Yohana 10:10. Yohana 10:10. Yohana 10:10. Naomba nisomewe haraka. Yohana 10:10. Yohana 10:10. Kurejesha heshima iliyopotea. Kurejesha heshima iliyopotea.
Yohana 10:10.
Yohana 10:10. Soma.
Mwivi haji ili aibe
Mwivi haji ila aibe
na kuchinja na kuharibu.
na kuchinja na kuharibu.
Mimi nalikuja
Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
kisha wawe nao tele. Hii Kiswahili cha kisasa kinasema mwizi huja kwa shabaha ya kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nimekuja mpate kuwa na uzima, uzima kamili. Nyoosha mikono namna ile kanisa.
Amen.
Nyoosha mikono, sema amen.
Amina.
Yoeli sura ya 2 mstari wa 24 na wa 25. Soma. Nani anasoma? Soma.
Yoeli 2 mstari wa 24, neno la Bwana linasema, na sakafu za kupepetea zitajaa ngano na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta.
Ehe. Ehe. Eh.
25 inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
Ndio. Na ehe. Ehe.
26.
Basi hapo nyosha mikono namna ile. Kanisa, naomba muitike amina.
Amina.
Yohana 10 mstari wa 10, Biblia inasema mwizi anapokuja kwenye maisha ya mtu anakuja kwa shabaha ya kuiba, anakuja kwa shabaha ya kunyonga, anakuja kwa shabaha ya kuangamiza. Hiyo ndiyo target ya mwizi. Na huyu mwizi anayeongelewa kwenye maandiko sio mwizi wa mtaa wa Mabatini, au sio mwizi wa mtaa wa Igogo, au sio mwizi wa mtaa wa Buhongwa wala Nyakagwe. Mwizi anayeongelewa kwenye haya maandiko ni shetani mwenyewe. Mshike mwenzio mkono, mwambie vilivyoibiwa kwako tunavirudisha leo. Iliyoibiwa, akili iliyoibiwa, uchumi ulioibiwa, baraka zilizoibiwa, amani iliyoibiwa, huduma zilizopotea, macho ya kiroho yaliyokufa, unabii uliochukuliwa, kila kilichochukuliwa kinafanyaje?
Ninarudisha. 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 Ninarudi.
Kinarudisha. Yesu akasema, mimi nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Madhabahu ya Mungu wa kweli lazima irudishe uzima kwenye maisha ya watu. Madhabahu ya Mungu wa kweli lazima iwafanye watu wawe na uzima tele.
Amen.
Nataka niseme kama makanisa mengine hujapata uzima, hapa uzima upo.
Amen.
Na uzima wa hapa haulipiwi senti. Uzima wa hapa ni bure.
Amen.
Ukija hapa unapokea bure, sio mpaka utoe sadaka yoyote.
Amen.
Ni kweli sadaka utatoa, lakini kabla ya kutoa tunakupa uzima kwanza.
Amina. Amen.
Haleluya! Mtu mmoja rakatayagabehia, nyosha mikono, sema fire. Nyosha mikono, sema fire.
Fire.
Kuna watu mko hapa mmeibiwa heshima zenu.
Amen.
Hata mdogo wako anakuchukia, hata mtu ambaye uliyemsaidia anakudharau.
Amina. Amen.
Leo ni Jumapili ya kurudisha heshima iliyoibiwa. Leo ni Jumapili ya kurudisha heshima iliyoibiwa.
Amen.
Ninaona heshima yako kwa mama mkwe inarudi.
Amina.
Ninaona heshima yako kwa baba mkwe inarudi.
Amen.
Ninaona heshima kwa mme wako inarudi.
Amina.
Ninaona heshima kwa watoto inarudi.
Amen.
Jamii ilikuwa ikikuona inakimbia, itaanza kukusogelea kwa sababu imeona matumaini kwako. Nataka niseme pokea heshima kwa jina la Yesu.
I receive.
Simama waambie watu wawili watatu, mwambie anayenidharau siku moja atanisalimia kwa heshima.
Anayenidharau siku moja ataniheshimu.
Mwambie nisalimie kwa heshima.
Nisalimie kwa heshima.
Mwambie heshima nilionayo baada ya ibada inabadilika, baada ya maombi haya inabadilika.
Heshima nilionayo baada ya ibada inabadilika. Baada ya maombi haya inabadilika.
Niseme nisiseme?
Sema Baba.
Nyosha mikono namna ile, sema fire.
Fire.
Shika mwenzio mkono, sema ya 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 ya.
Ya, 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 ya.
Nani ananielewa?
Amen.
Nani ananielewa?
Amina.
Katika kitabu cha Yoeli sura ya 2, Mungu anasema na taifa, anawaambia hivi, miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu, mimi Bwana nitairejesha. Nimekuja na tangazo, nimekuja na tangazo asubuhi ya leo. Hela zilizopotea kwako zinarejeshwa.
Amen.
Nimekuja na tangazo leo, rapa shikiti.
Amen.
Nimekuja na tangazo leo, huyo mchumba waliomuiba Bwana anakuletea mkali kuliko huyo.
Amen. Ndio.
Rikapaya mandori ya basete. Nimekuja na tangazo, hao wachawi ambao walikuchimbia shimo, hilo shimo wanadumbukia wenyewe, alafu wewe unabaki salama.
Amina. Ndio. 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 Amen.
Upendo Kone akaimba akasema, usifurahi ndugu yangu, adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Hata kama waliniloga wakanilisha chipsi ya kichawi, niangukapo mimi nitasimama tena.
Amen.
Waliloga mikono yangu nisishike maokoto, niangukapo mimi Yesu ataniinua tena. Nataka niseme inuka tena utembee.
Amen.
Nasema inuka tena usimame.
Amen.
Nasema inuka tena kwenye huduma. Kama biashara ilikufa, anza tena. Kama afya ilipotea, inuka tena. Kama amani ilipotea, pokea tena.
Amen.
Niwaambie watu wawili watatu, ninainuka tena.
Ninainuka tena.
Mwambie mwenzio, ninainuka tena.
Ninainuka tena.
Waliofikiria kwamba umefikia mwisho, nataka niseme Mungu wa madhabahu ya urejesho anakuinua tena.
Amen.
Mwanamke, uinuke tena.
Amen.
Usidhani kwamba biashara kwisha ndio na wewe umekwisha.
Amen.
No, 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 no. Yesu uliyembeba hajaisha. Yeye ni Alfa, yeye ni Omega, yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho, yeye ni mlango wa kondoo.
Amina. Amen. Amina.
Anayeingia kwake anapata malisho, anayeingia kwake anapata uzima, anayeingia kwake anapokea ubosi, anayeingia kwake analindwa na malaika, anayeingia kwake analindwa na Mungu.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Eparata prahadia fakradia seprehia. Tunalindwa na Mungu kwa njia ya imani. Nataka nikuambie, simama tena mwanangu, Heshima yako.
Amen.
Mshike mwenzio mkono, mwambie heshima inarudi.
Heshima inarudi.
Mwambie mwingine heshima inarudi.
Heshima inarudi.
John, vipi? Zimisha hii maiki. Punguza hai. Una akili. Una akili, njoo. Hapa kwetu unabii ukikugusa unakuja na hela. Hivi ameunganisha na mahubiri haya. Bwana akupe mume mwenye akili. Bwana akupe mume mwenye maokoto. Mume mwenye hofu ya Mungu. Na shida zilizokupamba njiani, baada ya mahubiri haya, nguvu za giza zisikufuatie tena. Atakaye kufuatilia afe, atakaye kuwinda awindwe. Ninatamka neema ya madhabahu ya urejesho iende na wewe katika jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Nyosha mikono namna ile, sema amen. Nani ananielewa anachokisema? Sema amina. Wangapi wanataka heshima zao zirudi? Wangapi wanataka heshima zao zirudi? Mshike mwenzie mkono, mwambie ishi na mimi vizuri na kwenda kuwa bosi. Mwambie heshima yangu inarudi. Mwambie hata kama unanidai nitakulipa tu, heshima yangu inarudi. Nyoosha mikono namna ile, sema amina. Kuna watu wako hapa heshima zao zimepotea, na anajiuliza kwa nini heshima imepotea? Kwa nini heshima yangu imepotea? Mbona sikuwa hivi jamani? Mbona sikuwa hivi, imekuwaje? Unashangaa baba yuko kwenye familia. Leo hii mama anasimama anaweza kumtukana lolote. Akashika, una nini wewe? Mwanaume suruali. Mwanaume suruali. Ni kweli huyu ni mwanaume suruali, amekutoa kwenu kijijini na amekutoa kule huna na begi la mbao. Umekuja mjini umefulia, leo unamwita mwanaume suruali. Mwanaume anajiuliza inakuwaje? Nataka nikwambie yuko shetani huwa anaiba heshima za watu. Ninatamka kama heshima yako iliibiwa popote, hapa tunairudisha. Unashangaa wewe ni binti tangu Januari mpaka Desemba, hakuna mtu aliyekuja kwambia dada I love you, dada you are so beautiful. Yani no one, hakuna hata mmoja. Umeishaibiwa kibali cha ndoa. Unalala unaota tu wenzako wamefunga ndoa, tena anaingia kanisani, unamuona rafiki yako huyo anaingia, au unajiona mwenyewe ndio unaingia kanisani, wakati unamalizia kigelegele na wewe ndio unatoka kwenye ndoto. Maana hujaona kinachotokea. Nataka nikwambie kila heshima iliyochukuliwa kwako inarudi. Waliochukua biashara yako inarudi. Waliochukua mikono yako inarudi. Mshike mwenzio mkono, mwambie Yesu ananiheshimisha. Ninaomba tusome kitabu cha Samueli wa kwanza 1:1. Soma.
Samueli wa kwanza mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elikana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu.
Ndio. Sawa. Ehe. Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa pili, naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina.
Ndio. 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 Ndio.
Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto.
Ndio. Bi mkubwa alikuwa nani?
Hana.
Bi mkubwa alikuwa nani?
Hana.
Nasema leo heshima ya mtu mmoja inarudi kwa jina la Yesu. Maana kazi ya madhabahu ya urejesho ni kurejesha vilivyoliwa na tunutu na madumadu. Nataka niseme madhabahu zote zinakuwa zinafanya mambo yao, ila hapa kazi yetu ni kurejesha. Hapa kazi yetu ni kurejesha. Sema amina. Nasema hapa kazi yetu ni kurejesha. Sema amina.
Amen.
Mwanamke mmoja anaitwa Hana. Huyu mwanamke alikuwa amefungwa tumbo. Nani anaelewa habari ya utasa? Hakuna kitu kibaya kama mtu kuwa na hali ya kutokuzaa.
Amen.
Mwanamke yoyote furaha yake ni kuzaa.
Amina.
Na hata wengine unakuta wale watoto wa mamdogo huwa wanashindana kufanyeje? Kuzaa. Anasema kila mmoja anataka aonekane ni bora kuzidi mwingine. Nyosha mikono namna ile, sema hubiri, hubiri, hubiri.
Hubiri, hubiri, hubiri baba.
Wangapi mnataka niendelee kuhubiri?
Endelea.
Huyu mwanamke alikuwa amefungwa tumbo. Huyu Penina akawa anamsumbua mwenzie.
Amen.
Anamsumbua Penina, ila sio Penina huyu wa humu kanisani.
Amen.
Mtu na Penina jamani, msio huyu hapa, ni yule wa zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa anamsumbua mwenzie, hivi mama, hili ni tumbo au ni boya? Maneno mengi ya hovyo yakawa yanasemwa, lakini huyu mwanamke hakutishwa na yale maneno, aliendelea kumlingana Bwana. Nataka niongee na mtu mmoja hapa. Inawezekana unasema maneno ya kila namna, acha waseme na usiku, mchana watalala, wewe endelea na Bwana.
Amen.
Wote wanaoendeleaga na Bwana huwa hawaachi.
Amen.
Wote wanaoendelea na Bwana huwa hawatupi. Ninasema mwanamke, usitupwe na Bwana. Watoto wako wasitupwe na Bwana. Familia yako isitupwe na Bwana. Kama unanielewa sema ya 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 ya. Biblia inasema huyu mwanamke akaendelea kumlingana Bwana, wala hakumwacha Bwana.
Amen.
Usimwache Bwana kwa sababu ya maneno. Usimwache Bwana kwa sababu ya hali unayoipitia.
Ndio.
Nataka nikwambie hakuna jaribu la kudumu na hakuna shida ya milele. Hilo jaribu ni la muda tu, na kila jaribu linapokuja Bwana anaandaa mlango wa kutokea.
Amen. Amen.
Ninasema pokea mlango kwenye biashara yako.
Amen.
Ninasema pokea mlango kila eneo la maisha yako. Waliokuwa wanazuia baraka zako, Bwana aingilie kati.
Amina.
Nyoosha mikono, sema fire.
Fire.
Niendelee nisiendelee kidogo? Niendelee nisiendelee kidogo? Huyu mwanaume akawa anatoa.
Amen.
Na mgeni ameelewa Kiswahili. Nataka nimwachilie baraka. Simama hapa, simama hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba ni simama hapa, nyosha mikono. Unaitwa nani? Neema Malwa. Okay. Sikubariki sasa, sitakubariki na wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitambariki vizuri baadaye.
Amina.
Saizi naweza kumpunja maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nijihagarule nikimwombea.
Amen.
Nyosha mikono, pigia Yesu makofi mengi.
Amen.
Nisikie nikuambie kitu. Huyu mwanamke akaendelea kumlingana Bwana, lakini huyu Penina akaendelea majungu.
Amen.
Nataka nikuambie majungu yapo, na kama wewe hausemwi, maana yake viwango vyako viko chini. Sasa hivi Olimpiki tumeanza kusema Buhongwa.
Amen.
Mkitaka mchungaji Freemason nenda pale Olimpiki. Nataka nikuambie, ukianza kuona tunasemwa, ujue tumeanza kupasua anga. Ukianza kuona watu wanakusema sema, ujue unawazidi. Nataka niseme nenda ukawazidi kwenye biashara, nenda ukawazidi kwenye afya, nenda ukawazidi kwenye majumba. Ujenge majumba ya kupangisha mwanangu, ujenge majumba ya kupangisha. Nataka niseme uwe na wapangaji mwanangu. Kama walidhani utakufa kwenye yako kanyumba kakupanga, nataka nikuambie pokea kiwanja. Mungu huyu anaweza kurejesha heshima yako. Rakata ya Gabrehida. Nataka nihubiri siku ya leo. Nasikia mbingu zimefunguka kwa ajili ya Injili. Nasikia mbingu zimefunguka kwa ajili ya Injili. Kama utaendelea kuwa mwaminifu kwenye hii madhabahu ya urejesho, nataka nikwambie Mungu amenituma, heshima yako haitapotea. Kuna watu walikuja hapa hawaheshimiki, lakini Yesu amewaheshimisha. Kuna watu wamekuja hapa walikuwa hawavai vizuri, lakini Yesu amewaheshimisha. Huyu Yesu ameniheshimisha mimi. Nilikuwa siwezi kuvaa suti, nilikuwa siwezi kuvaa hata yeboyebo. Maisha yalikuwa ni magumu kupita maelezo. Yesu akanitoa chini akaniweka juu. Nataka niseme na wewe uwekwe juu kwa jina la Yesu. Watoto wako wawekwe juu kwa jina la Yesu. Kamata mkono mwenzio, sema yena.
Amina.
Mume wake akamwambia tunakwenda sehemu.
Amen.
Huyu mwanamke akasema mimi siendi.
Amen.
Ikabidi mwanamke huyu apewe portion mara mbili.
Amen.
Baba akampa hela zaidi ili huyu mwanamke aweze kwenda kule. Wakaenda huko. Walipofika huko Yerusalemu, ikafika muda wa kuabudu.
Ndio. Ndio.
Wakaanza kula kwanza misosi.
Ndio.
Mwanamke akazila kula. Akasema mimi sitaki kula, ninamtaka Bwana na nguvu zake.
Amen.
Mimi sitaki hayo mapiza, mimi sitaki hayo machipsi, mimi namtaka Samueli.
Amina. Amina. Amina.
Ninataka Samueli azaliwe.
Amina.
Nisikie, nisikie. Fanya namna ilisema tuliza boli mechi bado.
Tuliza boli mechi bado.
Fanya namna ilisema tuliza boli mechi bado.
Tuliza boli mechi bado.
Nisikilize nikwambie mtu wa Mungu, watu ambao heshima zao zinarudi ni wale watu ambao huwa wanakasirika.
Amina. Amen. Amen.
Hey, kwa mfano mimi nimeshakasirika.
Amen.
Nimeshamwambia Mungu siwezi kufa sijafufua. Na hata kama nitafufua hatofufuka, tajitahidi tena kufufua.
Amina. Amen.
Ninaamini yupo hata watatu watafufuka.
Amen.
Hiyo hasira imekuja ndani yangu na sielewi imeletwa na nani.
Amina. Ndio.
Biblia Tutafufua wafu.
Amen.
Mbona tunakomaa na mapepo tu, hatukomai na waliokufa?
Amen.
Biblia inasema tutatakasa wenye ukoma, mbona hawatakasiki? Anasema Mungu wa urejesho atafanya hayo. Mungu wa urejesho atafanya hayo.
Amina.
Wewe usiye na hiyo imani, hapa sio saiti yako, tafuta saiti nyingine.
Amen. Amina.
Watu wa urejesho tunaamini yote yanawezekana.
Amen.
Watu wa urejesho hatuna kinachoshindikana. Yameshindikana kwa wachungaji wengine, lakini sio hapa kwa Apostle Dr. Foka Foka wa Yesu, sio hapa.
Amen.
Nataka nikwambie hiyo shida inaisha.
Amen.
Nyoosha mikono, mshangilie Bwana kwa makofi.
Amen.
Biblia inasema yule mwanamke akazila chakula.
Yes. Ndio.
Alipozila chakula hakuenda kwao. Alipozila chakula hakwenda kwao. Lakini wewe leo ukizila chakula unawaambia mtaa mzima mapungufu ya mme wako.
Amen.
Mme wangu hana mbegu, mme wangu hana mbegu. Hana hakusema mme wangu hana mbegu, alisema pa kukimbilia awe na mbegu asiwe nazo, na kwenda madhabahuni ya Bwana.
Amina. Amen. Amina.
Unapeleka matatizo yako mbele za Bwana, unamlilia Bwana wewe binafsi.
Amen.
Mshike mwenzio mkono, mwambie ukitegemea kuombewa hapa imekula kwako. Hapa unajiombea kwanza ndio unaombewa.
Tegemea kuombewa imekula kwako. Hapo unajiombea kwanza.
Makofi mengi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Nisikilize nachokuambia. Yule mwanamke akapiga maombi, akapiga maombi, akapiga maombi. Alikuwa ameanza amesimama, Baba ninakubariki, nguvu zikamuishia. Mwanamke akapiga magoti, mwanamke akapiga magoti, nguvu zikamuishia, akalala flati.
Amen. Amina. Amen.
Alipolala flati, nguvu zikamuishia, akagaragara, nguvu zikamuishia.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Anamhitaji Bwana na nguvu zake.
Amen.
Nataka niongee na watu, hauwezi kuona mabadiliko kwenye maisha yako na maombi yako hayo ya kuchati.
Yes. Amen. Amen.
Mungu anahitaji watu waliofunguka, watu walioamua kuwa vichaa, watu wanaotaka kusaidiwa na Bwana.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie, peleka mme wako, peleka mme wako kwenye maombi, peleka pamoja na mzigo, mambo yatatokea.
Amen. Amen.
Nisikilize nikwambie, Biblia inaniambia huyu mwanamke alivyolia vya kutosha, kuhani akatokea akamwangalia, akamwona ni kama amelewa.
Amen.
Mwanamke akasema, mchungaji, mimi sijalewa, ninataka vitu vizaliwe.
Amen.
Nataka nikwambie mwanangu, Samueli wako anazaliwa.
Amen.
Nasema Samueli wako anazaliwa.
Amina.
Huo mtaji unapatikana kwa jina la Yesu.
Amen.
Huo mtaji unapatikana kwa jina la Yesu. Hebu simama juu, simama juu. Mwambie mwenzio, inua kiu yako ndani, umuone Samueli wako.
Inua kiu yako.
Haleluya.
Muone Samueli wako.
Rikatayagabare pushutu. Mwambie, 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 mwambie.
Inua kiu yako ndani umuone Samueli.
Mwambie, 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 mwambie. Mweleze, mweleze, mweleze.
Inua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani anaelewa?
Amen.
Nani amebarikiwa?
Amina.
Nisikie nikwambie, mtu wa Mungu. Naomba uketi. Naomba uketi, nakaribia kumaliza. Biblia inasema yule mwanamke akalia. Alivyoendelea kulia, akalia kwa uchungu sio wa kawaida. Biblia inasema mtumishi wa Mungu akasimama akamwambia, Bwana akutendee kama shauku ya moyo wako ilivyo. Ninanyoosha mikono yangu ya upako leo, ninasema Bwana awatendee. Awatendee na watoto wenu, awatendee na familia zenu, awatendee katika maisha yenu.
Amina.
Biblia inasema Bwana akamkumbuka Hana, Hana akazaa mtoto.
Amina.
Nataka nikwambie Bwana akukumbuke katika jina la Yesu.
Amen.
Napotaka kumaliza, ili Bwana akukumbuke lazima uamue kuamka kwenye maombi.
Amen. Amina.
Nyosha mikono namna hii.
Amina.
Ili Bwana akukumbuke lazima uamke kwenye maombi. Mshike mwenzio mkono, mwambie omba.
Amen. Omba.
Mgeukie na mwingine mwambie omba.
Omba.
Mshike mwingine mkono mwambie kutokuomba kwako kumekuchelewesha.
Kwa kuomba kwako kumekuchelewesha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mwanamke akaomba, na siku anaingia madhabahuni akaenda na sadaka. Mshangilie Bwana kwa makofi.
Amen.
Nataka nikwambie Penina sasa, sema alivyoona huyu mwanamke ni mjamzito akaanza kusema ni mimba basi.
Ehe.
Hiyo sio mimba, ni jiwe tu. Ni jiwe hilo, hilo litakuwa jiwe Mtashangaa atazaa jiwe. Acha waseme wanayoyasema. Bwana, Bwana wa mabwana ataonyesha kwa macho.
Amen.
Naomba nimalizie na mfano huu. Nilishautaja na urudia. Siku moja dada mbwa akazaa. Akazaa dada mbwa watoto 6. Lakini kabla ya kuzaa walipata mimba siku moja na dada tembo. Dada tembo alipata ujauzito na dada mbwa akapata ujauzito. Baada ya miezi 6 dada mbwa akajifungua. Alipojifungua dada tembo bado ana mimba. Siku moja anapita sokoni wakakutana dada mbwa na dada tembo. Dada mbwa akamwambia, ndugu yangu, hiyo ni mimba ni jiwe? Tembo akamwambia, siku ikifika utajua ni mimba au ni jiwe. Baada ya miezi mingine 6 dada mbwa akapata ujauzito mwingine, akajifungua watoto 6. Wamekuwa wangapi hao? 12. Dada tembo bado hajafyatua. Baada ya miezi mingine tena 6 huyo akajifungua. Mpaka inafika miaka 2 dada mbwa alishajifungua karibia mara 4 au mara 3. Siku ilipofika ya dada tembo kujifungua, ile sauti tu ya kujifungua ilipo, kijiji kizima kikashtuka, jamani, kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Watu wakaambiwa dada tembo anajifungua. Unajua kwa nini Mungu amekuchelewesha usinunue gari? Anasubiria siku ukinunua gari hata adui zako wajue umenunua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninasema usitishwe na kelele za mbwa, wewe ni tembo.
Amen.
Sisi ni watu. Simama juu, sisi ni watu.
Kubwa.
Tunamfanyia Bwana mambo, sababu Yesu wetu ni.
Kubwa. Mkubwa.
Naomba kabla hujaketi waambie watu wawili watatu, wewe ni mtu mkubwa.
Wewe ni mtu mkubwa.
Wewe ni tembo.
Wewe ni tembo.
Dada mbwa asikutishe.
Dada mbwa asikutishe.
Nyosha mikono namna ile, sema amina.
Amina.
Mungu aliyerudisha heshima ya Hana akurejeshe na wewe heshima yako.
Amen.
Hana aliyekuwa hana heshima alipokea heshima.
Amen.
Leo tunafanya urejesho wa heshima kwenye maisha ya mtu mmoja.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Simama juu. Nyosha mikono miwili juu. Funika macho. Niguse, niguse tena, niguse, niguse, niguse tena, niguse. Yesu, heshima yangu imeibiwa, heshima yangu imechukuliwa,
Ee Bwana Yesu, heshima yangu imeibiwa, heshima yangu imechukuliwa, amani yangu imechukuliwa.
amani yangu imechukuliwa. Niende wapi mimi kama sio kuja kwako e Bwana?
Niende wapi mimi kama sikuja kwako Bwana?
Kama ulivyomrudishia heshima
Kama ulivyonirudishia heshima yule Hana,
yule Hana, naomba na mimi unirejeshe.
naomba na mimi nirejeshe, ninarejesha heshima kwenye familia yetu.
Sema, ninarejesha heshima kwenye familia yetu. Sisi ni masikini sana, nifanye mimi kuwa bilionea
Sisi ni maskini sana, nifanye mimi kuwa bilionea
ili watu wajue upo.
ili watu wajue upo.
Bwana, nibariki familia yangu.
Bwana, nibariki familia yangu.
Mbona ni wagonjwa sana?
Nyumbani ni wagonjwa sana, naomba kupitia mimi
Naomba kupitia mimi ukaifungue familia yangu katika jina la Yesu.
ukaifungue familia yangu katika jina la Yesu.
Sema, e Bwana, kibali changu kimepotea, kibali changu kimechukuliwa.
Ee Bwana, kibali changu kimepotea, kibali changu kimechukuliwa.
Leo ninaomba, leo ninaomba unirejeshe heshima yangu, unirejeshe amani yangu, unirejeshe amani yangu.
Leo ninaomba, leo ninaomba unirejeshe heshima yangu, unirejeshe amani yangu, unirejeshe amani yangu.
Mbona kila ninavyofanya vinakufa?
Kila kinachofanya kinakufa, wameroga mikono yangu.
Wameloga mikono yangu. Mbona watoto wanasoma shule nzuri lakini hawafaulu?
Tuna watoto wanasoma shule nzuri, lakini hawafaulu.
Omba. Dai heshima yako irudi. Nataka nione watu wanaomba, watu wenye hasira kama Hana, watu wenye uchungu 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 kama Hana, watu wenye uchungu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa jina la Yesu narudisha heshima yako. We pepo mwachie, we roho mwachie, roho za mizimu, maagano yanapasuka leo, yanadondoka. Endelea kuomba. Gaba ninaitoa nafsi yake kuzimu, ninaitoa nafsi yake kuzimu. Haya, mwachie, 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 pasuka, mwachie, pasuka, mwachie, pasuka, mwachie, pasuka, mwachie. Unamwachia, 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 unamwachia. Haya, kijana wangu, toka shimoni. Endelea kuomba, toka shimoni, toka shimoni. Haya, mapepo yote, we pepo ondoka, we pepo ondoka, we pepo ondoka, we pepo ondoka. Mwachie huyu, mwachie huyu, mwachie huyu, mwachie huyu, mwachie huyu, mwachie huyu. Namwachia, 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 namwachia. Ninamtoa shimoni, namtoa shimoni, namtoa shimoni. Fire in the name of Jesus. Kaa nyuma yake, kaa nyuma yake. Shabararaba rikata yagababa inamasabara. Endelea kuomba, dai heshima yako kurudi. Narudisha heshima ya huyu kijana. Anatoka shimoni, anatoka ziwani, anatoka baharini, anatoka mtoni. Njoo kijana wangu, njoo kijana wangu, toka huko, toka huko. Hiyo mizimu, hicho kiti cha enzi kinavunjika, kinavunjika, kinavunjika. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Msimzuie akidondoka mdake. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Rika papa papa, endelea kuomba. Endelea kudai heshima yako. Endelea kudai heshima yako. Endelea kudai heshima yako. Mungu yuko kazini. Kwa jina la Yesu nafunguliwa. Kwa jina la Yesu nafunguliwa. Kwa jina la Yesu nafunguliwa. Heshima yako inarudi. Heshima yako inarudi. Endelea kuomba, endelea kuomba. Heshima yako inarudi. Touch in the name of Jesus. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Rapa pa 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 pa. Pokea heshima yako sasa. Pokea heshima yako. Rikata ya Gabrehida. Funguka. Pepo mwachie. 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 Anafunguliwa. Anafunguliwa. Pasuka, mwachie. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Rikata ya baba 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 baba. Haya, mwachie huyu. Mwachie huyu. Mlaze chini. Rikata ya Gabrehida. Simama mama, simama. Rakata ya gaba. Nyosha mkono. Heshima yako inarudi. Heshima yako inarudi. Aibu uliyopitia kwa miaka yote, Yesu anakuvika. Rabashekete. Rapapapa. Mwambie Bwana akurejeshe. Mwambie Bwana akurejeshe. Rika papa papa papa. Narudisha bashekete. Rika paya baba. Rika mama mama shiti. Na anafunguliwa huyu. Anafunguliwa huyu. Atajifungua salama. Ninafungua mtoto. Nguvu za giza toka nje. Nguvu za giza toka nje. Endelea kuomba. Ng'ang'ania heshima yako irudi. Mbona mmeinama? Simama juu uombe. Acha kukaa. Omba, omba, omba. Kila mmoja omba. Shapa, shapa, shepepe. Bwana anakufunika. Utajifungua salama. Utajifungua salama bila operation. Ninafuta operation kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa maisha ya huyu mama. Anafunguliwa, anawekwa huru, anaimarishwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huyu naye anafunguliwa, anawekwa huru, anawekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Simama dada, katika jina la Yesu. Vua miwani. Rakata ya gabosh, likata ya gababa. Kila unamloga mke wako mwachie. Njoo, njoo mama, njoo, toka huko, toka huko. Anayekufanya msukule, roho ya kichaa, roho ya kichaa, pasuka. Roho ya kichaa, baba ni kichaa, Naondoa hiyo roho ya kichaa. Roho ya kichaa. Roho ya kichaa naiondoa. Naiondoa. Fire. Holy Ghost fire. Rekete, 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 rekete. Roho ya kichaa naiondoa. Fire. Roho ya umaskini naiondoa. Rabababosha. Njoo. Nyosha mikono. Mungu anakufungua. Furaha yako nairudisha. Heshima yako inarudi. Toka. Pepo ondoka. Pepo ondoka. Pepo ondoka. Pepo ondoka. Pepo ondoka. Jere, fire the name of Jesus. Fire the name of Jesus. Fire the name of Jesus. Shababa. Rakatatata. Fire the name of Jesus. Shebe. Reka. Fire the name of Jesus. Fire the name of Jesus. Funguka. The name of Jesus. Mwinue tena huyu. Mwinue. Rabababa shedede. Fire. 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 Kaa nyuma yake tu. Fire the name of Jesus. Shaba.
Unaweza, hakuna kama wewe, unaweza Bwana, unaweza, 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 hakuna
Shaba. Mwe mnadaka, mwinue. Mwinue, mwinue. Mwinue. Mlete hapo. Fire the name of Jesus. Shaba. Shebe.
hakuna kama wewe.
Fire Holy Ghost. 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 Holy Ghost. Fire.
Unaweza, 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 hakuna kama wewe. Mama mwenyewe Bwana,
Amefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba. Toka shimoni. Toka shimoni. Faraja, toka huko shimoni. Kimbia. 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 Anayezuia usijifungue. Haya Faraja. Njoo. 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 Toka huko. Malaika mletee. Njoo. Njoo. Na huyu mtoto anajifungua vizuri. Wamekulisha nyama, tapika zote. Manyama ya kichafu, tapika. Yote tapika. Yote tapika. Heshima yake inarudi. Tapika. Yote. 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 Shetepe. Jabababa. Rekete. Haya, mwachie. Mwachie Faraja. Mnamshambulia kwenye ndoto. Fire the name of Jesus. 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 Fire. Nani wewe? Nani? Nani wewe? Nani wewe? Nani? Nani wewe? Nani? Nani wewe? Nani? Pasua kifua. Retetetetete. Balegodos kati. Njoo. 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 Endelea kuomba. Nimesema omba heshima yako irudi. Omba heshima yako irudi. Saidieni, ni mjamzito huyu. Shikeni vizuri. Funguka. Saidieni vizuri. Shikeni kiuno. Kwa jina la Yesu. Angalieni asipige kiuno chini. Wanawake mko wapi? Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Kamata miguu. Kamateni hiyo miguu. Haya, kanisa nyosha mikono, sema Faraja. Heshima iliyopotea nairudisha. Haya mapepo, nguvu za giza, mwachie, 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 mwachie. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, toka, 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 toka. Ninamrejesha, ndio, mwachieni. Heshima yake inarudi, heshima yake inarudi, heshima yake inarudi. Haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, popote uliko shoni, haya rudi, haya rudi.
Hayarudi, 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 hayarudi. Unarudi wakuachie mizimu ya ukoo, mizimu ya gerana. Pasuka, mwachie. Reketetetetete. Nguvu za giza mlizomrushia. Hey. Rababababa, kamata kitofu. Mama mke wangu. Mke wangu kamata kitofu. Shapa. Hetapa. Anafunguliwa huyu. Anafunguliwa huyu. Anafunguliwa huyu. Mlazeni tu chini akidondoka. Mlazeni vizuri. Pararaba. Funguka. In the name of Jesus. Funguka. 100%. 100%.